Shalom mwana wa Mungu, Bwana asifiwe. Karibu sasa katika kipindi, karibu katika sehemu ya pili ya somo letu la maisha ya Harani, maisha ya Harani, maisha ya Harani. Mimi ni mwalimu Lokaji Mollel, karibu sasa. Somo letu la msingi au neno letu la msingi ni kile kitabu cha Mwanzo sura ya 30, Mwanzo sura ya 11, Mwanzo sura ya 11 na ule mstari wa 20 wa 30, Mwanzo 11 mstari wa 31 na 32. Tera akamtoa Abrahamu mwana wa mwanawe na Sarai mkewe, mke wa Abrahamu mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanani, wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. Na tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, sifa na heshima ni za kwako. Asante kwa kutupa nafasi watoto wako kujifunza sasa. Sema nasi kwa neno lako waziwazi, e Bwana, kwa sababu watoto wako tunasikia. Fungua akili zetu tukaelewe na maandiko yako, ili neno lako likatuponye na kututoa katika maangamizi yote. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpendwa, katika jina la Yesu, somo tulionalo maisha ya Harani sehemu ya pili. Maisha ya Harani sehemu ya pili. Katika sehemu ya kwanza nilikuwekea tu utangulizi kwa kuangalia sentensi tatu, nilikuwekea utangulizi kwa kuangalia sentensi tatu kutoka katika mstari tuliosoma wa kitabu cha Mwanzo ile sura ya 11 na mstari wa 31 na wa 32. Tuliangalia sentensi tatu. Sentensi ya kwanza ni hii hapa: wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanani, sentensi ya kwanza. Na sentensi ya pili, wakafika mpaka Harani wakakaa huko. Na sentensi ya tatu, Tera akafa katika Harani. Sasa hebu tuangalie nini maana ya maisha ya Harani. Nini maana ya maisha ya Harani? Maisha ya Harani ni maisha yasiyokuwa na ongezeko lolote kwa mtu. Maisha ya Harani ni maisha yasiyokuwa na ongezeko lolote kwa mtu, bali udumavu, ili hali mtu husika anafanya juhudi ili kuongezeka. Maisha ya Harani ni maisha yasiyokuwa na ongezeko lolote kwa mtu, bali udumavu, ili hali mtu husika anafanya juhudi ili kuongezeka. Anafanya juhudi ili kuongezeka. Ili kuelewa maana halisi au kuelewa kwa kina hichi ambacho ninachokuambia ya kwamba maisha ya Harani ni maisha yasiyokuwa na ongezeko lolote kwa mtu, bali udumavu, ili hali mtu husika anafanya juhudi ili kuongezeka. Angalia mlango wa 12, mlango wa 12. Bwana, mlango wa 12 mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Swali langu la msingi hapa, kwa nini? Kwa sababu baba yake na Ibrahim mzee Tera aliamua kuishi Harani. Kwa nini Mungu anamfuata Ibrahimu anamwambia toka wewe katika nchi ya baba yako, na akamwambia nitakuonyesha uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, na anamwambia katika hiyo nchi nitakayokuonyesha nitakufanya kuwa taifa kubwa. Kwa nini Mungu asimwambie kwa kuwa baba yako ameamua kuweka makazi hapa na ameishi hapa, kaa hapa, nitakufanya kuwa taifa ukiwa hapa? Kwa nini amwambie toka? Maana yake Harani siko mahali ambapo familia ya mzee Tera walikusudiwa kuishi. Kanani siko mahali, Harani siko mahali ambapo wakina mzee Tera watachanua. Harani siko mahali ambapo wakina Ibrahim watatanuka, wataongezeka. Ndio maana Mungu anamwambia toka wewe, toka wewe katika nchi hii, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, na pale nitakufanya kuwa taifa. Kwa nini Ibrahim asifanywe kuwa taifa Akiwa Harani. Harani siko pa kwao, siko paliko na maongezeko yao, sio mahali pa wao kufanikiwa. Ni mahali ambapo hapajabeba ongezeko lao, ni mahali ambapo hapajabeba mafanikio yao. Kuna mahali palikobeba mafanikio yao ambapo ni Kanaani. Ndio maana Mungu anamwambia toka wewe uende katika nchi nitakayokuonyesha, na pale nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki. Kwa hiyo Ibrahimu hawezi kubarikiwa akiwa Harani kwa sababu sio pa kwake pa kubarikiwa. Hawezi, jina lake haliwezi kukuzwa akiwa Harani kwa sababu siko mahali ambapo jina lake litakuzwa. Hawezi kubarikiwa kwa sababu sipo ni mahali ambapo hapajabeba baraka zake. Kwa hiyo Harani ni mahali ambapo hapajabeba ongezeko la mtu, ni mahali ambapo hapajabeba kukua kwa mtu. Kwa hiyo maisha ya Harani ni maisha yasiyokuwa na ongezeko lolote kwa mtu, bali udumavu, ili hali mtu husika anafanya juhudi ili kuongezeka. Maisha ya Harani. Mungu akubariki sana. Ni mimi Mwalimu Lokaji Mollel, fuatana nami katika sehemu ya tatu. Bwana akubariki.